Yo, yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si riba na Mbogi. Like, subscribe and comment na hit the notification button. So, leo nataka tureact story ya Speed kwa mtaa. Actually ndio na watch itakuwa hapa mbele yangu ina run bado huku kwa nini na watch. Sijui yako kwa nganya, sijui anaenda wapi. So kitu nashangaa sana ni hawa si wote wa nduthi wametoka wapi? Hawa si wako kwa manduthi. Na hii wako paid ama hawa ni wasee tu wametokezea na nduthi zao wanaanza kufuata hizi basi. Juu ni wengi, saa hizi wameanza kuwa wengi. Na hata sasa kama nduthi yangu ni ya kazi, at the end of the day nimebebana na wasee tu tunakimbizana na mabasi kwa barabara. Narudi aje? Narudi tu hivyo bila doa ama bila kakitu. Na alafu hii watu wako reckless sana kwa barabara, sijui ni nini. Lakini hizi basi na nduthi zinapelekana pamoja. Na ile speed zinaenda nayo, wasee wana helmet. Manze hata nashtuka sana katikati tu ya magari tu. Ay, ay, ay. Hiyo ndio kitu mimi sipendi na nduthi. Nduthi inakuanga like, mimi kaa tuendi pole pole jo, mimi sipandi jo. Juu hii mbio wanakimbizana nayo huku katikati ya barabara na magari. Hapa at the end of the day maybe pata kosa wase wataanguka vibaya sana hapa. Na saa zingine hii nduthi imebeba wase wanne, wase watatu. Yaani place yote hii basi inaenda kusimama kuna kajam hivi. Unachiki nduthi zinakaribiana karibu zigongane. Pia kuna magari. Kuna makarao, unasikia kuna manini za karao zinalialia huko. So manze jo hii stuff sijui watu wametoka wapi hao wote. Ni poa, lakini tena sikuwa na expect watu watakuwa wengi hivi. Nikaa ai watu ni wengi, ni idle. Leo ni lini? Leo ni Sunday. Ah, no wonder, no wonder. Leo ni Sunday, no wonder watu wengi walikuwa tao hivyo jo. Yenyewe hapa wasa wametokelezea sana na watu hii. Hata nimeshangaa ako famous hivyo. Ama watu wengine tu unapatana kwa barabara na watu wanafuata. Huo ni nani? Ni streamer fulani. Ah, tuende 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 tumfuate. Bado ni fiti. Nimechekia ameenda Nairobi National Park. Nilianza wakiwa Kenyatta Market. Itangoaje? Inaitwa Kenyatta Market. I think ni Kenyatta Market. Nilianza wakiwa huko. Akanunua ile shati fulani iko na nini za Kenya hapa. Akaambiwa thao tano. Huyu msee fulani hapo akamwambia unaweza bargain. Akabageni akakuja 15K. Ni alimwenjoy tu, alimwambia 10K. Ah, sawa ukitaka, 15K. Akadai ni fiti. Akasukumiwa mado and wakashika hiyo shati 15K. Ni poa pia kusupport hapo. Anaenda akidishidishi, sijui atasurvive aje tumbo jo juu kutozoea hiyo food. Amekula ugali, amekula chapo, amekula sijui ostrich, crocodile, sijui nyama balls za nini tena huko, amekula stuff mob sana. So anadai jana alikuwa tumbo ilikuwa inamsumbua, sijui alikula nini wapi. So I think yeye anadai nyama imwezi muaffect sana. Hapo kwa hii crew yake kuna wazungu fulani pia wanadai hawezi dishi kitu jana, bado tumbo inawapeleka mbaya sana. Lakini pia hao mabouncer wake wanajaribu jo. Wanajaribu kumnini. Juu yeye anahangadi kwa dirisha, unachiki msee mmoja anamshika hapa nyuma, mmoja ako kwa window bado anakarada. At least hii GoPro isisnatchiwe ama hii simu kwa mkono isnatchiwe. Anyway, ni fiti sana. Na hii nini yake inaenda saizi yako 47M anaenda 48M manze subscribers jo. Hey, hey. Na sisi hapa tuko, sisi tumeenda tuko 300K subscribers. By the way, kama huja like na huja subscribe, subscribe hapo. So hii ni fiti, boy mwenyewe anajibamba. But hata president alimwe welcome. Alitengeneza kavida asubuhi akamwambia karibu sana Kenya bla bla stuff hapo. Itaplay hii video ikianza itaplay ama hii video ikiisha itaplay huko. So yeah, sasa hapa Speed yenyewe sijui watu wanaenda wapi. Alafu hii nganya hii nilikuwa na expect mood ndio itampika hata point juu hii hata sijaiona hii inaitwa Speed, sijaicheki. Nikiangalia hata beta ingekuwa ni opposite ama mood, one of those ingekuwa iko sawa. But hii yenye imempick sijaicheki. Si mbaya but ingekuwa na experience. I think angekuwa na ile ingine ingekuwa iko fiti sana. Nganya ama mood ama opposite zingekuwa ziko sawa. Ndio nashangaa ni nini hawakuelewana bei nini. Sana cheki hizi ma reactions za watu sijui ni nini. Hawa watu wanafuata hii kitu sana. Sasa hii hata kuna mandai zimekaa, mnaona Audi hapa. Ndai zinakaa mkukama hapa mbaya sana. Hapo unachikiwa kona kolo. Kolo ni yule dancer fulani hapo. I think iko hii stuff lazima kuwe na kafunga mbaya.
Lazima since nianza kuachii kitu wameshinda naye kwa ndaa yake plus kwa hii basi. So hapo lazima pia anaguzishwa vizuri sana. Hawezi kuwa ati ana nini hivyo. Hizo stuff zenye zote, hata hiyo shati amebuy 15K. Huyu boy Kolo ndiye amelipa hiyo 15K na M-Pesa. Juu msee alidai M-Pesa. Akadai cash hapana, akadai M-Pesa, so akalipa na M-Pesa, Kolo akamlipa. So definitely lazima ameguzishwa vizuri hapo. Manze hii nakwambia hii barabara ni chaotic sana. Basi ni mbili, kuna nduthi katikati. Any mistake hapa jo inaweza kuwa ni accident ingine ikaani. So watu wanafaa kuchunga. Sasa wale watu wajui huu ni nani wanashangaa ni nini hizi matatu kwa barabara leo. Na nduthi zimewafuata, what's going on? Tena hapa kuna msee ako na screen kwa nduthi. Yaani hii nini sijui. Alafu sijui wanaenda wapi saa hizi. Wameenda kama for 30 minutes na bado hawajafika kwenye wanaishia. So sijui wanafika wapi, sijui wanaenda hadi wapi. Huyu msee ako kwa nduthi, ako na screen. Anamwambia ambia Speed panda hapa nduthi tukubebe. But I think hataki kujaribu kitu yote risk risk. By the way, hapo kwa Nairobi National Park alikuwa na feed hizo ma animals. I think akafeed malayo na machita hapo. Yeah, akacheza cheza nazo ile jokes jokes hapo na Diana anajua kudeal na animals, lakini hizo lions vile zina react, hapo mistake tu kidogo ni hivyo kumaliziwa na kuwa dinner. But ilikuwa fiti sana. Amedai aendi safari leo, safari ati itakuwa ni ya kesho. So maybe possibly pia kesho atakuwa mtaa. Atataona reaction hapo hivyo ya safari. So hii stuff, hii tour yake inaonekana si mbaya. Akirudi juu so far anasema Kenya ndio respond ni crazy sana than all other places. So nadhani itakuwa iko fiti sana. Huyo wamemletea kipicha hapo kiat. Watu wanamkimbiza hapa na nduthi. Ai, but akai Speed. Ai, hiyo hata akai Speed. Zi imeuma nje. Hii imeuma nje hii. Ni vile siwezi onesha hapo screen juu nikionesha jua ita nini. Hii video itakuwa ikiuploadiwa itatolewa. So zi haiwezi, hiyo picha si Speed. Haiwezi. Sijaona amepewa mapicha kadhaa by the way. Kuna ule msee alimpenya imeshonwa na mauzi. Huyo amemletea pia ni ya kupaint. But nikicheki ya nini haijaweza bado. Bado akai kaa yeye. Baada cheki tu kuna wasi wanachukua kila kitu yenye anapewa na msetia na hapo. Lakini jo hizi nganya, hizi ni nganya gani? Hii ni manifest ama ni nini? Mood ilienda wapi? Si leo hakukuwa na mood. Alafu sasa hapa kuna confusion, kuna watu wanashinda huyu ni nani? Juu kwa barabara imeanza kublokiwa na mjui hata huyu ni nani sasa. Shit, kuna msee juu ya mat. Watu wanadea jo. Kuna msee ana dance huko juu ya mat, sijui anafanya masoma huko. Hii ni diary, lakini hii kitu imekuwa ni fiti sana. Pia nimecheki ma reaction za wazungu kadhaa hapo wakireact kwa video zake kwa countries zingine. Akidai vile wako wanajua Afrika inakaa hivi. Sijui walikuwa wana expect inakaa aje, ati hakuna magari. Wengine wanasema hakuna barabara, ati ni msitu, keja ni za nini? Si ni keja zile huts. Check so ati but all this throughout all this time imekuwa iko hivi, ni wao watakai kuangalia. But it's good at least kama hii stream yake unapata ya wasee wanaochi hivi na wasee numbers zina move vile wasee wanaingia kuwatch ma comments, hata huwezi soma ma comments, wasee wengi wanaziwatch sana. Niko sure imekuwa eye opener kwa wasee wengi sana, pia wanakuwa like ah, kuko hivi okay. Juu ame move parts tofauti sana huko mtaa, so saizi juu anaenda wapi. Hii ni kama 45 minutes sasa wana drive tu na nduthi kaa, so zimewafuata. Kuna makarau na chikima affordable housing huko nyuma, huku ni wapi? Wanaweza kuwa wanaenda Kibich. Hizi ni affordable housing. Jo makeja kama so huku ni wapi? So wazee tu wamemfuata hapo. Acha tuone kwenye anaenda sasa juu. Na amedishi, wameshia Carnival wakadishi.
Alafu wako fiti juu anaambia kila msee jo kuleni kwanza. Boma yangu. Mbona ameenda kwa affordable housing? Ti boma yangu. Huku ni wapi sasa wameenda sasa? Hii kitu ilikuwa iende tu ikuwe na story ya affordable housing hapo. Sasa alafu kuna msee anafanya masomo juu ya basi. Sijui hata amepandia wapi. Watu saa zingine wana risk risk. Pia hizi nduthi kwa barabara hiyo watu ni kurisk. Si nduthi ikienda mbio hivyo, mizi, acha nitembee. Nikicheki nduthi yote yanipeleka hivyo, sitaki kufika kwa baba haraka hivyo. Acha mimi nitembee, nitakam nakam. Alafu jua alikuwa amepiga jezi ya Kenya hapo hivyo ya red, hii ni fiti. Na kuna crew hapo kumsaidia saidia. Yenyewe hii kitu huwezi peke yako, lazima uko na wase una trust na nini. Na cameraman, hii kitu niko sure lazima ameinvest vizuri. Or whatever hii kitu ilianza kumlipa anaingiza do fit. Lazima kuwe kuna ma sponsors huko nyuma. Juu wasoma kamera, ma equipment, ako na mabouncer. Nacheki hata kubeba huyu msee anafanya masomo juu ya basi nini. Alafu watu wana overdo vitu waende na yeye kumuattract juu. Mbona urisk life yao kuenda kufanya soma juu ya basi? Affordable housing anafanya nini kwa affordable housing? Hii sijui nini. Sasa hii imekuwa mambo gani? Hii ni mchezo, hii ni mchezo ya rais. Bwana rais hapa. Mbona anaenda affordable housing? Sijui kama itakubali acha, lakini hapana, acha nitaweka vida hapo kama nitaipata hii. Mbona kwa huko affordable housing sasa? Zenyewe ziko under construction. Wasio wamekuja na mahelmet, sijui anamuexplainia nini. Sijui kama tutasikia, sijui, acha tujaribu. Ikikata kuuploadika itakuwa silent hapa. Acha niweke sauti.
Okay, question. Yo, Anthony, what did Tim say about the GoPro though? So it won't overheat? He said like, oh yeah, you did it?
Hapo acha tutajaribu na hiyo. So hapo hivi anatembea kwa affordable housing, kuenda kufanya nini huku? Ndio nashindwa rada huku ni nini? Ay, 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 ay. Na huko Kolo naye ameshinda hapo, aongei, asomi hata comments. Ama alikuwa yeye tu ni kumguide guide kumpeleka huku. Juu huku kwa affordable housing ni nini inafanywa huku? Hizi ni hizi keja za Ruto hizi. Yeah, cheki comments. Kasongo amehijack, walai, Kasongo amehijack. Hao tumeenda paje kwa affordable housing? Shit. Sasa Goliath anafanya nini huko tena? Hey, alikuwa anakuja kucheza bake na Goliath. Check venye Goliath nani kame kwa Goliath. Huko affordable housing nini inafanyika? Na hizi keja zinakaa fiti. Isipokuwa ni vile hatuelewangi hizi ni andaaje, hizi keja zinakaa fiti. Na ivaa wase upewa sijui. Sijui literally sijui. Juu I think na hapo mtaa wazijengi. Sijaona place wanajenga. Juu saa zingine hata unajenga huko unajenga nini na kila msee ako na shaki. Upo. Fanya Goliath atoe kiatu. Shit. Kiatu ni big. Hebu tuone Speed akivaa. Anavaa zote mbili. Hii kitu nikiweka hapa iplay ita nini? Itakuwa itastrikiwa. Fuck. Huyu msee ni mbig. Hey, nani wanamtengenezea nguo NBO? Haya maadvert. Hii nayo YouTube maadvert 200 haziishi. Lazima nikae nikiskip skip advert. Shit. No, Goliath ni mbigi. Hey, cheki sasa ataka kumjenga socks. Hebu vaa socks. Cheki wakipima mguu. Manze mguu ya Goliath inakaa hivi ya Speed na amefika hapa. Ya Speed atashana na kisigino yake. T block AB. Hizi yeah, affordable housing ziko na wasee huko juu. Goliath anaishi huko nini? Ni yeye amekujua huko.
Apigishwa luku aje. Hawa sio wanamvalishanga kila siku ama ni leo tu juu imeandikwa NBO. Ama NBO ni nini za bake? Wako kwa hii place ya kucheza bake na sasa hapa kunaenda aje? Ai. Hata kama ilikuwa lit, sijui what's going on. What's going on sasa? Hii Kasongo amehijack hii nini yake amehijack. Imara, imara, imara. Hizi ni nini? Them real roots. So wanacheza baki sana, wanadi wako na ball. Hakukuwa na place nyingine ya kucheza baki isipokuwa huku affordable housing. How come wameenda? Hiyo journey yote ilikuwa kwenda kwa hizi manyumba. Juu wamepanda hizo nganya wameenda jo. But saa zingine anapata hard time kuongea na watu. Nakumbuka alikuwa anauliza wasee, walikuwa na comment hapo mood, mood, mood. So anauliza msee mood ni nini? Msee mwingine anasema ti mood ni the mood of the country. Ati people are happy. Hiyo ni kusema nini? Watu wanasema nganya, wewe unasema mood ya country. That means hata ndio nikasema kila mtu mwenye ametokea hapa saa zingine ni influence, si ati namjua, unaona? Si watu wengi ustream. Hata mimi mwenyewe hata I think nimeona niko na Twitch na nimempata tu once akistream kitu. Na cheki. Once peke yake, hizi zingine maybe na cheki TikTok kama Instagram. But sasa unataka kuniambia hawa wasi wote wamekuwa kifollow Speed akinini? Akistream hapana. Wengine hata wajui ni nani, wanashtukia tu ni msee fulani huko Mayolo ni streamer, wanafuata tu msee famous. Juu watu huko kwa barabara watu wanacheza sana. Watu si na mabike, bike iko na watu wanne. Ule kimbizana na basi, saa zingine basi zinapelekana hivi, nduthi ziko hapa katikati. Ai, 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 ai. So hapa Goliath ameruka akachora hapo hivyo kwa nini ya bake. Speed atakuruka achore pia. Hey, Goliath ni kirefu. Oh, sijali jo, natoa nini na yonion. Naweza enda mamisi anytime. So hii stuff hata siwezi maliza. I think nitadoze sasa ni kitu saa 10, nitadoze by 4 hivi. So I think nikidoze ndaacha hii imesha upload hii. Hapo Speed anajaribu kuruka, onekana atafika place Goliath amefika. Lakini hiyo amechoma. Affordable housing zimekujia wapi? Na cheki pale kwa comments, Kolo must go. Ringi story ya affordable housing haijabamba wase. Juu hizi makeja za Ruto ukiziona unajua tu ni hizi keja zake. Goliath achezangi baki, basketball ako nayo ni ya nini? Yenyewe vipindi, yenyewe lazima vipindi. Yenyewe hiyo bola naishika, hey. Ay, ay, ay. Hii kitu watu hii imehijackiwa hii. Hata wana spend time hapa wakidu nini? Hizi countries zingine zote hakuna place moja na spend time moja at one place time sana. But hapa mtaa sijui nini ame spend time sana saa zingine place moja. Ai, Goliath na ni mrefu. So hii nadhani haka atakuwa ka short one. Na ya tu history ya Speed. Mimi nadhani muda ingekuwa hapo. Sijui shida ilikuwa ni nini, wakuelewana bei ama ni nini. Goliath ameleta ma t-shirts tena ni za nini hapa? Hii nini kila msee kila saa anatokea na vitu zake. Sema ni welcome NBO ni Speed 254. NBO ni Nairobi. Na Speed si atakuwa na gift mingi sana House of Nairobi. Atakuwa na magift mob sana huku hivyo kinini. By the time anarudi.
Na wase wanasainiwa matisho hizi hizi tisho, alafu akishaenda kuja kutuuzia inaweza kuwa fiti. Ai, tena unga ni ya nini? Unga tena ni ya nini? Ai, dola. Hii ni advert. Ai. Goliath amepea Speed tisho na unga hapo. Chikituko lako hapo. Sasa ni baki. Tokeni hii place, endeni place ingine. Watu wanasema race him. Goliath na nani washindane kukimbia. Ai ai ai. Sami Boy ako hapa. Endango aje yule mse wa Forex. Sami Boy. Gaki, Gaki achana mimi. Ako hapa. Ako Sami Boy. Cheki je, anaomba pena hapo jo, nisainie jo. Forex la pia alikuwa ombe nini ka signature hapo. Ah, imekataa shit. Ay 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 ay, Sami Boy. Sami Boy. Role ya Kolo ilikuwa ni nini? Washindwa watembee naye ama? Ni time ya kupanguza kamera hapo. Na hii kitu ndio wanacharge hizi vitu sijui aje. Lazima kuna ma power bank hapo na mabeti extra. Ni kuzitoa tu mkizichange. Mimi niko na vile niliona Kolo kwa hii stuff, nilikuwa dhani hata nitaona wakidance mahali. Juu yeye anamjua na kudance, but sasa so far oh, ako umo. Jua ako na t-shirt zimeandikwa umoja ama umoja ni nini? I think umoja. Wako umo. Hizi affordable house ni wasee wamejengewa hivi zinakaa fiti. Sasa ni almost 5 watu wako tu kwa nini ya kucheza bake. Lakini lazima wangekuwa wameguzishwa, hizi ngoja tu hivi. So wako nini, wanasema nini? What's up Speed? 49, 47.9. Hapo wase wamesubscribe, wase wana watch wengi sana. Anyway, subscribe, like and comment. See you on the next one. Mimi naenda kuzima, ninaenda kutumika usiku. Usiku niko kazi. So niko na watch hii stuff, nimewatch kama 5 hours hata. Hiyo 5 hours niko series ingine na watch. Sasa niko nishamaliza season 2. Na watch series inaitwa Red Eye. But by the way, kama huja watch enda uicheki. Ni series moja interesting sana. Ni series fit sana, detective hapo ya my investigation. Lakini iko very interesting, iko fit mbaya sana. So that is it. See you on the next one. Hapa ni Eastside. Like, subscribe and comment. Peace out.
Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya. Karibu Kenya. Kenya is not just another country. Kenya is a pulse, a feeling. Kenya is home. This is magical Kenya, the origin of wonder.